Niguse Tena sehemu ya 8. Ilipoishia, neno gani jamani, mimi ni Julie. Neno gani basi? Naomba nikumbushe. Wewe sio Julie, wewe ni Judy, alafu mnanichezea. Niliongea hayo na kuanza kutoka nje, ila anifuata. Akanishika na kunisukumia kitandani, alafu akafunga mlango, funguo akazitupa chini ya kitanda. Endelea. Vipi boy, unataka kukimbia wapi? Lile neno la boy Judy ndio huwa analitumia hapo, nikapata uhakika kuwa yule alikuwa Judy na sio Julie kama nilivyodhania. Julie, kwa nini unafanya hivi wakati unajua mimi mpenzi wa mdogo wako?
Ni
Nina hamu na wewe tokea siku ile ulivyonipa. Nyie kila siku mnapenda na Julie na wapisha, unadhani sipati hamu jamani?
mimi
Naomba. Aliongea maneno hayo kwa sauti ya kubembeleza huku ananisogelea na macho anayarembua. Alikuja na kunilalia pale kitandani, akaanza kunibusu busu usoni kimahaba. Mimi nikawa kama nimeganda, sielewi kinachoendelea. Ile taulo lilifunguka na kutoka, akabaki na chupi tu, ambapo macho yangu yalitua kwenye vichuchu vyake vyeupe vilivyokuwa vimesimama vizuri vyenye uwezo wa kujaa mdomoni. Nilimvutia kifuani kwangu, lips zetu zikakutana, tukaanza kubadilishana mate huku nampapasa kwenye utamu wake iliyokuwa bado imefichwa na chupi yake ya pinki nyepesi aliyokuwa amevaa. Taratibu alinivua nguo zangu moja baada ya nyingine mpaka nilipobaki kama nilivyozaliwa. Mzuka ulianza kunipanda, nikapeleka mdomo wangu kwenye chuchu zake, nikawa nayanyonya kwa ustadi huku nahamisha mdomo wangu kutoka kwenye titi moja mpaka kwenye titi lingine. Yeye akawa anaongea tu maneno ya kimahaba huku anachezea pipi rungu yangu kwa mikono yake milaini. Alinigeuza chini, yeye akawa juu na kusogeza lips zake, tukaanza kubadilishana mate huku bado anachezea pipi rungu yangu. Taratibu alishuka taratibu akinilamba kuanzia kifuani, akapitia tumboni mpaka kwenye dumbuso yangu na kuanza kuilamba lamba, kisha akaishika na kuiweka mdomoni.
kifu
Alianza kuinyonya kiustadi. Mimi nikahisi mwili kama umepigwa na shoti, yani alikuwa anainyonya utadhani mdomoni hakuwa na meno. Mimi sikusikia meno yakigusa pipi rungu yangu. Alipohakikisha nipo hoi, hakunipa hata nafasi ya mimi kumuonyesha mautundu yangu. Alikaa vizuri, akaseti mashine yangu kwenye utamu wake, alafu akaanza kuikalia taratibu. Mimi nilipata raha sana ilivyokuwa inaingia kwa shida shida kutokana na udogo wa mlango wake ilivyoingia yote. Alianza kufanya kama anaenda juu na kurudi chini. Mimi nikiwa nimelala nikawa naangalia mashine yangu inavyoingia na kutoka kwenye tamu ya Judy. Wakati tunaendelea na mechi, Judy aliniambia huwa nikisikia kama nataka kufika mwisho wa safari yangu nimwambie mapema. Kweli baada ya muda nilisikia kama wazungu wangu wanataka kutoka nje. Nilipomwambia akachomoa haraka, alafu akanyamaza, akawa ananipapasa kifuani huku tunapigana mabusu kwa staili ya denda. Baada ya muda aliniuliza najisikiaje, nikamwambia wazungu wamerudi. Akaniambia ndiyo lengo langu, sikutaka umalize haraka, ungeniacha njia panda, sasa tuendelee. Alienda chini safari hii, nikaja kwa juu, mguu wake mmoja nikaunyanyua juu, nikaanza kumpa mambo upya. Yeye akawa analia kimahaba, oh baby asante, night bby night, naomba usichomoe tena, safari maliza uko uko ndani, ongeza kasi, yes yes, oh ah, nasikia raha. Judy na Julie kweli ni mapacha na wanafanana kwa kila kitu, ila Judy alikuwa mjanja sana kwenye mapenzi, pia ni mtaratibu, huwa hana haraka. Sema tu kwa sababu nilishakutana na Julie ndiyo maana sikutaka niwe na wagonga wote. Baada ya round kadhaa wote tulikuwa hoi. Tumechoka sana, tuliingia bafuni tukajimwagia maji tayari kuondoka kwa kuwa giza lilishaanza kuingia. Judy alichukua taxi na kuwahi nyumbani. Tuliendelea hivyo hivyo, mimi nikawa na wagonga tu wote. Nilikuwa siulizi we ni nani, yani atakayekuja kati yao mimi napiga. Siku moja ya Jumamosi tulienda shuleni kwa ajili ya kujisomea kwa sababu ilikuwa inakaribia mitihani ya mwisho, mimi niingie kidato Cha pili, Juli aingie kidato cha tatu. Siku hiyo mimi nilipotoka darasani kuna rafiki yangu alikuja na kuniambia Juli yupo uwanjani analia tokea muda mrefu. Sikuuliza sababu, nikaongozana na yule rafiki yangu mpaka kule ambapo alimuona Juli akilia. Tulifika na kumkuta Juli amejiinamia analia. Nilimuinua pale chini na kumpeleka mahali palipotulia aniambie nini kinachomliza. Juli alikuwa analia huku analalamika akisema, "Abasi, fanya kitu chochote unisaidie mimi. Nateseka sana hapa shuleni, nadhalilishwa mpenzi. Wakati wewe upo, nini kinachokutesa mpenzi? Niambie nikusaidie." Mwalimu Mwita leo alichonifanyia ni unyanyasaji. Alafu ananiambia nikisema ataniua au atanichomea, nifukuzwe shule. Niliposikia hivyo nilishtuka sana, nikajua mwalimu Mwita atakuwa amemrarua Juli wangu. Hasira zilinipanda sana, nikamuuliza Juli kwa hasira, "Amekufanyaje mwalimu?" Juli alifuta machozi akaniangalia na kuanza kunielezea ilivyokuwa. Itaendelea.